Deliver.
Na basi mpenzi mtazamaji, hii leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa 5, ulimwengu unaadhimisha siku ya wakunga, lakini hapa nchini Kenya siku hii inaonekana kusahauliwa. Kunani? Naungana hivi sasa na mwanahabari wetu Kevin Ogutu akiwa huko Kisumu atujuze kwa kina kuhusiana na siku hii ya wakunga na ni kwa nini madai yametolewa kwamba siku hii Kenya tumeisahau. Kevin, kazi kwako.
Naam, leo ni siku ya maadhimisho ya wakunga duniani ama International Day for the Midwife, na tukizungumzia Kenya tunapata kwamba kutokana na zile numbers ambazo tumetoa katika shirika la wakunga nchini, Midwives Association of Kenya, tuko na wakunga 250 tu. Kumbuka hii ni idadi ambayo imeongezeka tukizingatia kwamba miaka 6 iliyopita tulikuwa na wakunga 71 peke yake. Na ni kwa sababu gani tuko na changamoto ya aina hii? Kumbuka kazi ya wakunga hasa wale ambao wamefunzwa na kuhitimu, mbali na wale ambao wamekuwa wakifanya kazi vijijini kwa miaka bila ya mafunzo maalum. Hii ni siku ya wakunga wale ambao wamefunzwa na kuhitimu na ambao wana uwezo wa kuhakikisha kuendeleza shughuli ya kuwazalisha kina mama na kuhakikisha kwamba mtoto pamoja na mamake wako salama baada ya mama kujifungua. Na ili kuzungumzia swala hili kuu la wakunga na siku yake na jinsi Kenya imekuwa ikichukulia kitengo hichi cha wale ambao wanasaidia katika masuala ya afya. Niko naye hapa Easter Okech ambaye ni mkurugenzi mkuu wa KEFEADO ambao ni shirika la kina mama linazungumzia masuala ya afya na vilevile masuala ya kuwasaidia kina mama kuweza kujikimu kiuchumi, lakini kwa leo atavaa kofia ya masuala ya afya ya kina mama na mtoto. Na tunaanza na idadi ndogo ya wakunga nchini, wale ambao wamehitimu, wamefunzwa na kuhitimu, tunazungumzia 250 peke yake. Ni kwa nini hatujachukulia kwa ile wanaita seriousness kitengo hichi cha wale ambao wahudumu wa afya katika nchi hii ya Kenya?
Tunasema hivyo kwa sababu tunahimiza serikali kuu na serikali ya kaunti. Saa zile wanaweka idadi ya watu wafanyakazi kiafya, hawaweki idadi ya wale wanaitwa midwives kwa Kiingereza katika idadi yao.
Naam, kunradhi mpenzi mtazamaji kwa hitilafu ya sauti, lakini bila shaka nitakuwa naungana naye mwanahabari wetu Kevin Ogutu ili atujuze mengi zaidi kuhusiana na wakunga, kwani Waswahili wanasema.